ثم قال الإمام أحمد رحمه الله في هذه الأصول قال لا نشهد لأحد من أهل القبلة بجنة ولا نار. Hatumshuhudii yoyote katika Waislamu kwamba yenda peponi au motoni. La nashhadu li ahadin min ahli alqibla bijannatin wala nar, hatumshuhudilii yoyote katika Waislamu huwa yuko peponi wala motoni. Hatuna haki Muislamu yoyote akifariki kwamba yule yuko peponi sasa hivi, yule yuko motoni sasa hivi. Hatuna haki hiyo. Qala alimamu Ahmad rahimahullah, wala nashhadu ala ahadin min ahli alqibla bi'amalin ya'maluhu bijannatin wala nar, hatumshuhudii yoyote katika Waislamu kwa amali yoyote aliyoifanya, hatumshuhudilii kwamba yuko peponi wala motoni. Narju lisalih wa nakhafu alayhi, tunamtarajia pepo mtu mwema na tunamwogopea adhabu. Wanakhafu ala almusii almudhnib wanarju lahu rahmatallah, tunamwogopea mtu muovu, mtu mwenye dhambi, tunamwogopea adhabu na tunamtarajia rehma ya Allah. Hii ndiyo hukumu. Mnielewa? Mtu mwema tukimjua kwamba yule mtu alikuwa ni mwema, anajulikana wema wake, huyu tunamtarajia rehma ya Allah na tunamuogopea adhabu hivyo hivyo. Huyu mtu mwema, huyu muumini. Tukiona mtu muovu pia hatuwezi tukasema yule enda motoni, yule mlaji miraa mkubwa yule enda motoni. Hatuna haki hiyo. Umeelewa? Tunamuogopea huyu, tunamuogopea adhabu na pia tunamtarajia rehma ya Allah kwa sababu ni Muislamu. Umeelewa? Bado ni Muislamu, tunamtarajia rehma ya Allah huyu, tunamuogopea adhabu sababu alikuwa asi. Lakini hatuwezi kusema fulani yule anakwenda motoni kwa sababu alikuwa asi. Sisi hatuna haki hiyo. Tumeelewa eh? Idhan la nashhadu li ahadin min ahli alqibla bijannatin wala nar. Qala Sheikh Rabi hafidhahu rahimahullahu ta'ala, qawluhu wala nashhadu ala ahadin min ahli alqibla bi'amalin ya'maluhu bijannatin wala nar, hatumshuhudilii yoyote katika Waislamu. Waislamu ndio ahlul qibla, eh? Ahlul qibla ni Waislamu. Hatumshuhudilii yoyote katika Waislamu kwa amali yoyote aliyoifanya, hatumshuhudilii pepo wala moto, illa idha kana kufra, isipokuwa ikiwa ni ukafiri. Kana kufran billah au shirkan billah fahadha lahu hukmuhu, ikiwa ni kumkufuru Allah au ni kumshirikisha Allah na vitu vingine, hii ina hukumu yake. Hii sasa ina hukumu yake. Amma bimasiyatin min almaasi, ama kwa kufanya maasiya katika maasiya, fala nahkumu lahu bijannatin wala nar, hatumuhukumu muislamu huyu kuwa enda peponi wala motoni. In amila salihan narju lahu aljanna, akiwa amefanya mambo mema tunamtarajia pepo. Wa in amila ma yujibu nnara nakhafu alayhi, na akifanya mambo ambayo yanawajibisha moto tunamuogopea moto huyo. Hatusemi kwamba enda motoni, lakini tunamuogopea moto na huku tunamtarajia rehma ya Allah. Muislamu narju lilmutii wa nakhafu ala alasi, tunamtarajia mema mtii mwenye kumtii Allah na tunamuogopea adhabu mwenye kumwasi Allah. Wala naqta'u li ahadin bijannatin wala nar, hatumkatii yote kwa pepo wala moto. Lianna hadha laysa illa lillahi azza wa jalla, hili ni kwa Allah azza wa jalla, ndiye anayejua fulani enda peponi, fulani enda motoni. Sisi hatujui hayo, kwa hatuna haki ya kusema kwamba fulani enda peponi, fulani enda motoni, isipokuwa Tunawatarajia watu wema pepo na rehma ya Allah, na huko tunawaogopea adhabu. Na watu waovu katika Uislamu tunawaogopea moto na adhabu ya Allah, na bado pia tunawatarajia kupata rehma ya Allah. Qala illa kufran bawaha, isipokuwa ukafiri wa wazi. Ukafiri wa wazi ni upi? Yahudiyun, nasraniyun, kafirun wadihun, hadha yuqalu fi nnar. Myahudi, Mkristo, kafiri wa wazi, mnafiki, hadha yuqalu fi nnar. Huu sasa anaambiwa yuko motoni. Naqta'u bi anna alkafira fi nnar, hii tunakata kabisa kwamba kafiri yuko motoni. Tumeelewa? Imam sasa hivi ametusomea hapa, innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar walan tajida lahum nasira. Kwa hawa tayari hukumu yao makafiri, wanafiki, washirikina, tayari hawa hukumu yao ipo katika Qur'ani na Sunna. Wa amma almu'minu al'asi, ama mu'min mwenye kuasi, au almuti, au mwenye kutii, fala nahkumu li ahadin bijannatin wala nar, hatumhukumu yoyote kwa pepo wala moto. Hadha ila Allahi azza wa jalla, hii hukumu yao iko kwa Allah azza wa jalla. Wanarju lilmutii wanakhafu ala alasi, tunamtarajia kheri na pepo mwenye kumtii Allah, na tunamwogopea adhabu mwenye kumwasi Allah. Narju lissalih wa aidan nakhafu alayhi, tunamtarajia rehma ya Allah mtu mwema, na pia tunamwogopea adhabu. Huyo huyo mtu mwema pia tunamwogopea adhabu. Liannahu qad yakunu ya'malu fima yabdu linnasi alkhair wa huwa fi alwaqi'i khilafu dhalik, kwa sababu huwa ikawa anafanya amali katika yanayodhihirikia watu kwamba ni amali za kheri. Sisi tuona anafanya amali za kheri, lakini kumbe kwa uhalisia ni kinyume cha hiyo kheri. Na ndio maana hatuna haki ya kumhukumu mtu kuwa enda peponi. Umeelewa? Liannahu qad yakunu ya'malu fima yabdu linnasi alkhaira, sababu huenda ikawa anafanya katika yanayowadhihirikia watu kwamba ni kheri, wa huwa fil waqi khilafu dhalik, kumbe katika waqi, katika uhalisia ni kinyume cha hiyo kheri. Qala waqad hasala rajulun athkhana fil aduwi, imetokea mtu mmoja athkhana fil adui, alizidisha katika kumuua adui. Waqad hasala rajulun athkhana fil adui ay balagha fi qatlihi, ilipatikana mtu mmoja alifanya mubalagha, akazidisha katika kumuua adui. Waqala Rasul sallam innahu fi nnar, Mtume akamsema huyu mtu huyo yuko motoni, huyo aliyemuua adui huyo yuko motoni. Dhahiruhu mujahid, dhahiri yake ni kwamba ni mujahid fi sabilillah, lakinna niyata shay'un akhar, lakini nia ni kitu kingine. Umenielewa? Mtu anaweza akapigana na maadui na nini, shujaa kwa kuua maadui, lakini nia ni kitu kingine. Ile kuua mbali maadui na nia yake ni kitu kingine. Nani anayejua nia yake? Ni Allah. Pengine yeye aua maadui kwa sababu gani? Ya ria. Kwa sababu ya ria tu, anajionesha kwamba yeye ni shujaa. Sasa huyo atakuwa na thawabu anayefanya ria. Ria ni shirki ndogo, tunajua hivyo. Ria shirkun asghar. Kwa Mtume akasema innahu finnar, yule mlomuona akiua, yule aliyemuua mtu yule adui, huyu anakwenda motoni. Dhahiruhu mujahid, dhahiri yake ni mujahidi mtu yule, lakinna niyata shay'un akhar, lakini nia ni kitu kingine. Wakadhalika alladhi usiba bisahmin, vile vile yule aliyejeruhiwa kwa silaha. Qala sahaba fulanun shahidun fulanun shahidun. Masahaba walipomuona mtu mmoja katika masahaba ameuawa na silaha, wakasema yule ni shahid, fulanun shahidun, fulanun shahid. Hatta atau nabiya alayhi salatu wassalam, mpaka wakamfuata Mtume sallam na kumuuliza kuhusu hukumu ya mtu yule. Qala, Mtume akasema kalla, hapana, inna shamlata allati ghallaha lataltahibu alayhi nara. Inaelewa? Yule mtu mliomuona kwamba ana silaha, amedungwa silaha, mkasema fulani ni shahid, Mtume akasema kalla, hapana, inna shamlata allati ghallaha lataltahibu alayhi nara, ile nguo aliyoiiba lataltahibu alayhi nara, anabimbirikiwa na moto, moto unawaka juu ya mtu yule. Kuna nguo aliiba, ashamla, nguo ya sufi ambayo ameiiba pale katika ghanima, ile ni sababu ya kwenda kuteketezwa na moto mtu yule. Unielewa eh? Wama kana linabiyin an yaghul waman yaghlul yati bima ghalla yawma alqiyama. Mtu anaiba ghanima siku ya Kiyama, ile ghanima ile ni sababu ya kwenda kuingia motoni. Kwa Mtume akahakikisha kwamba inna shamlata allati ghallaha lataltahibu alayhi nara. Qala wa Ummul Ala, Ummul Alai kana indaha Uthman ibn Mad'un tumarridhuhu famata. Ummul Ala alikuwa kwake Uthman ibn Mad'un as-sahabiyu al-jalil radiyallahu anhu. Huyu mama Ummul Ala alikuwa akimuuguza huyu Uthman ibn Mad'un radiyallahu anhu, famata, akafariki. Hadha as-sahabiyu al-jalil famata, akafariki. Faqalat, akasema huyu Ummul Ala, ya Aba Saibi laqad akramaka Allah. E Abu Saib, kunya ya huyu Uthman ibn Mad'un. Huyu Ummul Ala anamwambia huyu Uthman ibn Mad'un baada ya kufariki, akamuita na kumwambia ya Aba Saib laqad akramaka Allah, e Abu Saib, Allah ameshakukirimu wewe. Ina maana gani laqad akramaka Allah? Maanake tayari wewe uko peponi baada ya kufa. Laqad akramaka Allah. Faqala Rasul sallam, wama yudriki anna Allah akramahu, lipi lililokujulisha wewe kwamba Allah amemkirimu huyu Uthman bin Mad'un? Wama yudriki anna Allah akramahu, lipi lililokujulisha kwamba Allah amemkirimu? Wallahi inni la rasulullah wala adri ma yufalu bi. Mtume akasema hapo, na hapa kwa Allah, mimi ni mtume wa Allah na sijui mimi nitafanywa vipi, sijui nitaadhibiwa au nitarehemiwa. Wallahi inni la rasulullah wala adri ma yufalu bi, mimi ni mtume wa Allah na sijui nitafanywa vipi. Faqalat, akasema huyu Ummu Ala, la uzaki ahadan ba'dahu, simtakasi yoyote baada ya huyo. La uzaki ahadan ba'dahu, simtakasi yoyote baada ya huyu. Ina maana simwambii tena mtu akifa akramaka Allah. Umenielewa? Simwambii tena mtu yoyote baada ya kufa akramaka Allah. Thumma ra'at fi an-nawmi anna lahu aynan tajri, kisha huyu mama akaota usingizini. Thumma ra'at fi an-nawmi, kisha akaota usingizini, anna lahu aynan tajri, kwamba huyu Uthman bin Mad'un kuna chemchemo inapita mbele yake peponi, eh? Anna lahu aynan tajri, kwamba huyu Uthman bin Mad'un kuna chemchemu ya maji inapita mbele yake. Fa akhbarat Rasulullah sallam, akamuelezea Mtume sallam. Faqala dhalika amaluhu, Mtume akasema hiyo ni amali yake njema. Faqala dhalika amaluhu, Mtume akasema hiyo ni amali zake njema alizokuwa akifanya, ndipo umemuota kwamba kuna chemchemu zinapita mbele yake. Sheikh Rabi anasema ashahidu Annaka la tajzimu li ahadin bijannatin au nar, wewe usimkatie yoyote kwamba enda peponi au motoni. Annaka la tajzimu li ahadin bijannatin au nar. Tumefahamu eh? Mafhumu hadha alhukm. Qala al-Imam Ahmad rahimahullah, waman laqiya Allah bidhanbin tajibu lahu bidhalika an-naru taiban ghayra musirrin alayhi fa inna Allah yatubu alayhi wa yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'fu 'ani as-sayyi'at. Atakaye kutana na Allah na dhambi, dhambi ambayo tajibu lahu bihi nar, inamwajibikia moto, taiban, hali ya kutubia. Amekutana na Allah ana dhambi ambayo tajibu lahu naru, lakini akakutana na Allah taiban, hali ya kutubia, ghaira musirrin alayhi, bila kuendelea na dhambi hiyo, fa inna Allaha yatubu alayhi, Allah humsamehe mtu huyo, wa yakbalu taubata an ibadihi wa yafu an sayiat. Allah anakubali toba kwa waja wake na anasamehe madhambi. Waman laqiya Allah bidhanbin tajibu lahu bihi nnaru taiban ghaira musirrin alayhi fa inna Allaha yatubu alayhi, atakayekutana na Allah na dhambi, dhambi ambayo inamwajibikia moto, lakini akakutana na Allah taiban, hali ya kutubia kwa Allah, ghaira musirrin alayhi, bila kuendelea na dhambi hiyo, fa inna Allaha yatubu alayhi, Allah anamsamehe mtu huyo. Qala ta'ala, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, waambie enyi waja wangu waliopetuka mpaka kwa nafsi zao, msikate tamaa na rehma ya Allah. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma ya Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah anasamehe madhambi yote. Unaelewa? Allah anasamehe madhambi yote, kila dhambi, lakini mtu akitubia. Allah anasamehe madhambi yote ikiwa mtu atatubia, sio asamehe bila kutubia. Mtu atubie kwa Allah, atake msamaha kwa Allah, amlilie Allah, Allah anamsamehe. Qala wallahu yuhibbu at-tauba wa yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allah anapenda tauba, Allah anawapenda wenye kutubia na anawapenda wenye kujitakasa na madhambi. Wallahu yuhibbu at-tauba wa yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allah anapenda tauba na anawapenda wenye kutubia na anawapenda wenye kujitakasa na madhambi. Wa nahnu narju litaibi, sisi tunamtarajia mwenye kutubia. Wala naqta'u lahu bijannatin wala nar, pia huyu hatumkatii pepo wala moto. Huyu huyu aliyetubia hatuwezi tukasema kwamba huyu enda peponi wala huyu enda motoni, lakini narju lahu insha Allah, tunamtarajia kheri Allah akitaka huyu aliyetubia. Wayaqbalu taubata an ibadi wayafu an sayiat, Allah anakubali toba kwa waja wake na anayasamehe madhambi, kama warda fil Qur'ani nususun kathira wa ahadithu kathira tufidu anna Allaha yaqbalu taubata at-taibin wa yafrahu biha, kama ilivyokuja katika Qur'ani, zilivyokuja nususi nyingi na hadithi nyingi zinazofahamisha kwamba Allah anakubali toba ya wenye kutubia na anafurahika kwa toba hizo. Tumfahamu? Qala waman laqiyahu waqad uqima alayhi haddu dhalika dhambi fi dunya, na mwenye kukutana na Allah na tayari ameshasimamishiwa hadi ya dhambi hiyo hapa duniani, fahuwa kafaratuhu, hadi hiyo ndiyo kafara lake, tayari dhambi yake hiyo imefutwa. Waman laqiyahu waqad uqima alayhi haddu dhalika dhambi fi dunya, Na atakayekutana na Allah na tayari ameshasimamishiwa hadi ya dhambi hiyo hapa duniani, kama ni mwizi ameshakatwa mkono, kama ni mzinifu ameshapigwa hadi akapigwa mawe mpaka akafariki, mpaka akauawa, fahuwa kafaratuhu, hiyo hadi ndiyo kifutio cha dhambi yake hiyo. Hana adhabu tena huko akhira, hana adhabu tena, adhabu nyingine hana, tayari adhabu yake duniani imeshasimamishiwa hadi, kama jaa fi lkhabari an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithi kutokana na mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa man laqiyahu musirran, na atakayekutana na Allah hali ya kuendelea na madhambi, ghaira taibin, hali ya kutotubia, min adh-dhunubi, na madhambi, allati stawjaba biha aluquba, madhambi ambayo yanamwajibishia adhabu, fa amruhu ila Allah, huyu jambo lake liko kwa Allah. Inshaa adhabahu wa inshaa ghafara lahu, Allah akitaka atamwadhibu na akitaka atamsamehe. Huyu Muislamu muwahid ambaye hajatubia na madhambi yake makubwa, si madhambi ya ushirikina, ni madhambi mengine kama ni ya wizi au yoyote katika dhambi kubwa, hajatubia akafariki kabla ya tauba, huyu amruhu ila Allah, jambo lake liko kwa Allah. Inshaa adhabahu, akitaka atamwadhibu kiasi ya adhabu yake, kisha atamtoa katika adhabu amtie katika rehma yake, pepo yake, bifadli tauhid. Wa inshaa afa anhu au ghafara lahu, akitaka atamsamehe moja kwa moja hata bila kumwadhibu, bifadli tauhid, kwa fadla za tauhid. Naam, tumeelewa hukumu hii eh? Hadha litaib almuwahid, mwenye si mshirikina, amefanya maasi makubwa, hakuwahi kutubia akafariki, huyu amruhu ila Allah, amruhu ila Allah, inshaa adhabahu wa inshaa ghafara lahu. Waman laqiyahu wa huwa kafir adhabahu wa lam yaghfir lahu, atakaye kutana na Allah na huku yeye ni kafiri, Allah atamwadhibu na hatamsamehe. Waman laqiyahu wa huwa kafir adhabahu wa lam yaghfir lahu, huyo atamwadhibu na hatamsamehe. Waman laqiyahu waqad uqima alayhi haddu dhalika dhambi fi dunya, atakayekutana na Allah na tayari ameshasimamishiwa hadi ya dhambi hiyo hapa duniani, fahuwa kafaratuhu, hiyo hadi ndiyo kafara lake huyo, hana adhabu tena akhira. Kama jaa fi lkhabar, kama ilivyokuja katika hadithi an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutokana na mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana fi taifatin min ashabihi, anakusudia kuwa mtume wa Allah sallam alikuwa katika kikundi katika masahaba wake. Faqala ala tubayiuni, mtume akamwambia masahaba wake, ala tubayiuni, mbona hamnipi bai'a? Au qala bayiuni, nipeni bai'a, ala alla tushriku billahi shay'a, bai'a ya kwamba hamtamshirikisha na Allah kitu chochote, wala tasriku, wala hamtaiba, wala taznu, wala hamtazini, wala taktulu auladakum, wala hamtawaua watoto wenu kwa kuogopa ufakiri, wala ta'tu bibuhtanin baina aidikum wa arjulikum, wala hamtaleta urongo wote mbele yenu na baina ya mikono yenu na miguu yenu, wala tuusuni fil ma'ruf, wala hamtaniasi katika jambo jema. Yani bai'atan nisa, anakusudia bai'a ya wanawake. Qalu bayanaka ala dhalik, masahaba wakasema tumekupa bai'a juu ya hilo. Bai'atun nisa ni ile katika aya ile ya mwisho ya ayuha nabiyu idha jaaka almu'minatu yubayi'naka, mpaka mwisho wa Wa sura hii ndio hii, yani bai'atan nisa, kwamba hamtazini, hamtaua watoto wenu, hamtaiba, hamtaniasi fil ma'ruf, yani bai'atan nisa. Qalu, kwa sababu akasema bayanaka ala dhalik, tumekupa bai'a na ahadi juu ya hayo. Qala faman waffa minkum dhalik fa ajruhu ala Allah, atakayetekeleza hayo katika nyinyi thawabu zake na malipo yake yako kwa Allah. Waman asaba shay'an min dhalik fauqiba bihi fi dunya fahuwa kafaratuhu, atakayepata jambo lolote katika hayo akafanya dhambi yoyote katika hayo yaliyopita, fauqiba bihi fi dunya, akaadhibiwa hapa duniani, fahuwa kafaratu, adhabu hiyo ndiyo kafara la dhambi hiyo. Huko akhira hana adhabu tena. Unaelewa? Aliyetekelezewa hadi hapa duniani, huko akhira hana adhabu tena ya dhambi hiyo, fahuwa kafaratuhu. Waman asaba min dhalika shay'an fasatarahu Allahu alayhi amruhu ila Allah in shaa afa anhu wa in shaa aqabahu. Lakini aliyepata jambo lolote katika hayo madhambi hayo makubwa, Allah akamsitiri, alayhi amruhu, fasatarahu Allahu alayhi, Allah akamsitiri na dhambi hiyo, jambo lake liko kwa Allah. Inshaa afa anhu, Allah akitaka atamsamehe, wa inshaa aqabahu, na akitaka atamwadhibu. Qala falasi tahta mashiati llah, kwa hiyo asi yuko chini ya kutaka kwa Allah. Mumin ambaye ni asi akifariki kabla tauba, tahta mashiati llah, yuko katika chini ya kutaka kwa Allah. Allah akitaka atamsamehe na akitaka atamwadhibu kwanza kulingana na madhambi yake, kisha atamtia katika rehema yake bifadli tauhid, kama qala taala inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hasamehe kufanyiwa ushirikina. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Allah hasamehe kufanyiwa ushirikina. Mshirikina akifariki na ushirikina wake, huyu hasamehewi, sasa ni milele motoni. Umenielewa? Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Ni haramu kuingia peponi mshirikina kama hajatubia katika uhai wake na ushirikina huo. Ni haramu kuingia peponi, ni milele motoni. Qala wa fi hadha idha mata al-asi fahuwa tahta mashiati llah. Kwa katika hili ni kwamba asi, mu'min asi akifariki, huyu yuko chini ya kutaka kwa Allah. Inshaa afa anhu wa inshaa aqabahu, Allah akitaka atamsamehe moja kwa moja na akitaka atamwadhibu. Fahuwa alghafuru rahimul halim, Allah ni mwingi wa msamaha, mwingi wa huruma, mwingi wa huruma, alhalim, mwingi wa upole. Hatta inna alabda la yati biamthali aljibali min aldhunub fayafu Allahu anhu, hata mtu anaweza akaja na mifano ya majabali kwa madhambi, ana madhambi kama majabali ukubwa wake, fayafu Allahu anhu, Allah atamsamehe. Umeelewa? Pamoja na madhambi hayo makubwa kama majabali, lakini Allah atamsamehe. Sahibu sijillat, hadithi ile ya sijillat, alladhi jaa bidhunubi jaa bi 99 sijillan, atakuja na mabuku 99, kullu minha maddul basar, kila moja katika mabuku hayo ina madhambi upeo wa macho. Wajaa bikalimati la ilaha illa Allah, na ataleta kalima la ilaha illa Allah, faafa Allahu anhu, Allah atamsamehe kwa sababu ya nini? Kalimati la ilaha illa Allah. Tumefahamu? Almuwahidu alladhi yalqa Allah ghaira mushrikin fi nihayati lahu alghufran wal-ikhraju minan nar, wal-ikhraju minan nar. Almuwahid Mtu wa tauhid, alladhi yalqa Allah, ambaye atakutana na Allah ghaira mushrikin, na hajamshirikisha Allah na kitu kingine, fi nihaya, hatimaye, lahu lghufranu, ana msamaha wa Allah, walikhraju minan nar, na kutolewa motoni. Mtu akifa muwahid, ha? Mtu akifa muwahid, jaalana Allah wa iyyakum min almuwahidin. Waman laqiyahu wa huwa kafir adhabahu wa lam yaghfir lahu, atakayekutana na Allah na huku yeye ni kafiri, Allah atamwadhibu na hatamsamehe huyo kafiri huyo. Qala taala inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hasamehe kufanyiwa ushirikina na anasamehe dhambi iliyo chini ya hiyo kwa anayemtaka. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna, hakika mwenye kumshirikisha Allah, Allah amemharamishia pepo, wa ma'wahu nnar, na makazi yake ni motoni, mtu huyo atakayekufa na ushirikina. Kwa ushirikina ni sumu kwa Muislamu. Ushirikina ni sumu kwa Muislamu, kwamba hatimaye mshirikina akifa bila kutubia na ushirikina wake ni milele motoni, ni haramu kuingia peponi. Hili moja katika madhara makubwa ya ushirikina, moja katika madhara makubwa ya ushirikina. Lakini madhara mengine, ushirikina unafuta thawabu za mtu. Ushirikina unafuta thawabu za mtu. Qala Allahu ta'ala, madha qala? Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min alkhasirin. Allah anamwambia mtume wake, walaqad uhiya ilayka, wewe umekwisha pewa wahi, wa ila alladhina min qablik, na wale waliokuwa nyuma yako mitume wengine, kwamba la in ashrakta la yahbatanna amaluk, ukifanya ushirikina zitaporomoka thawabu za amali zako zote, wala takunanna min khasirin, na utakuwa katika wenye kupata hasara. Madhara mengine ya ushirikina huu mkubwa kwamba unafuta thawabu. Kwa lazima Waislamu mara kwa mara watahadharishane na jambo hili la ushirikina mkubwa, na hata mdogo pia. Waislamu watahadharishane jambo hili la ushirikina mara kwa mara, ili watu wajiepushe na ushirikina, sababu bado kuna watu wengine wanao ushirikina huo. Kuna watu bado wanafanya ushirikina, wakwenda kwa wachawi, wakwenda kwa waganga, kwenda kwa makuhani. Bado kuna watu wana ushirikina huo, aidha wanajua au hawajui, lakini wapo baadhi ya watu wanafanya ushirikina huo wa kwenda kwa hawa makuhani na wachawi hawa na waganga. Kisha itakuja hisa inayofuata, shar'iyatu iqamati alhudud, sheria ya kusimamishwa na kutekelezwa hizi hudud, kwamba ni sheria. Hii ni darsa itakayokuja insha Allahu taala. Naktafi bihadha alqadri wallahu alam, wa sallallahu wasallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.